Yes, ibwana mambo vipi? Habari kubwa ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii hivi sasa ni kumuhusu Anko T. Anko T amekuja kushangaza umma. Anko T amekuja kushangaza umati wa watu kutokana na maneno yake ambayo ameandika katika mtandao wake wa kijamii. Lakini nakukumbusha tu mdau wangu, usisahau kusubscribe katika peji yetu ili wa kwanza kupata update kila siku. Mambo ambayo Anko T ameweza kuiandika katika mtandao wake wa Instagram, ameandika maneno yafuatayo. Anko T bwana amesema kwamba ana umri wa miaka 25, lakini vile vile yeye ni mkurugenzi wa makampuni zaidi ya matatu. Anashukuru kwa kuwa mkurugenzi, lakini vile vile ni mtu ambaye analipa kodi katika nchi yake. Lakini jambo kubwa ambalo limekuja kuwashangaza watu wengi ni kusema kwamba yeye ni baba wa familia. Bwana, watu wengi hawakuwahi kumsikia Anko T akiwahi kusema kwamba yeye ni baba, yani kwamba ni mtu ambaye ana mtoto. Kutokana na hali yake watu wengi wanajua ni shoge. Kwa hiyo shoge kuwa na mtoto inawezekana, lakini watu wengi hawakuwahi kufikiria au hawakujua kwamba Anko T ana mtoto au Anko T kwamba yeye ni tuseme kwa namna moja ama nyingine vile vile anatamani wanaume kwa sababu asingeweza kusema yeye ni baba, kwa sababu tunajua mashoga wengi hawapendi kuitwa kwamba wao ni wanaume, lakini Anko T amesema kwamba yeye ni baba na hivyo vile vile anamiliki makampuni, lakini amepambana sana katika ndoto zake. Yani kitu ambacho anakifanya ni kupambania ndoto zake na ndoto zake zimetimia. Amekuja mafanikio ndio amekuja kuongea, sio yeye kuongea, kwa sababu ana makampuni matatu ambayo anayamiliki yeye kama Anko T, yani yeye ndio bosi wa hayo makampuni Anko T. Lakini hili jambo limekuja kuzua taswira kubwa sana katika mitandao ya kijamii na limekuja kuzua maneno mengi sana, kwa sababu Anko T bwana amesema kwamba yeye ni baba, na hapa ndio watu ambapo wamekuja kupagusia, na hapa ndio watu ambapo wamekuja kupagusa. Tunajua hivi karibuni Gigy Money ameolewa, lakini baada ya Gigy Money kuolewa Anko T alienda kumchalua Gigy Money na baada ya kumchalua Gigy Money, Gigy Money bwana alikuja na kumsema Anko T kusema kwamba yeye ni punga, yani punga ni punga, bwabwa ni bwabwa. Lakini baada ya maneno kuwa mengi, nadhani huu ujumbe ambao ameandika Anko T ni kwa ajili ya kumjibu Gigy Money kwamba yeye ni baba, kwa sababu aliitwa punga, waliitwa bwabwa. Kwa hicho kitu inaonekana Anko T amekuja kama kujibu kwa namna moja ama nyingine, lakini sakata kutokana ni kubwa sana, sakata kutokana limezua taharuki nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Basi kuna watu wameshusha komenti zao katika comment section kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii. Kuna bwana mmoja hapa anaitwa Sadiki. Sadiki amesema we bwana, acha mambo yako ya ovyo, tunajua wewe ni punga, unasemaje una mtoto au unasemaje kwamba wewe ni baba? Baba gani? Acha kudanganya watu, tunajua unataka tu ujikoshe, lakini tushazoea kukuona unafanya mambo yako ya kike kike, tuache, hatukuhesabu kama mwanaume mwenzetu. Bwana, huyo ni jamaa ambaye anaitwa Sadiki. Hayo ndio maneno ambayo ameandika. Lakini kuna mwingine hapa anaitwa Maulidi. Maulidi amesema kwamba acha kutuchanganya vichwa, wewe tunajua ni punga, wewe ni bwabwa. Kwa hiyo masuala ya kusema kwamba wewe ni baba au vipi, unataka tukujikoshe katika mitandao ya kijamii, alafu hakuna mtu ambaye amekuuliza umri wako wala mafanikio yako. Kwa hiyo wewe kaa kimya, acha kutuchanganya, hatujui hata jinsia yako ni jinsia gani. Sisi kwa wanaume hatukuhesabu kama mwanaume mwenzetu. Lakini pia kuna bidada hapa ameshusha komenti yake, huyu anaitwa Zainabu. Zainabu amesema kwamba Anko T, acha kuchanganya watu, tunajua unakuja kujikosha kwa sababu ulikuwa unamsema juzi kati tu Gigy Money, lakini leo unakuja kusema kwamba wewe ni baba. Kama ungekuwa baba na jinsi ambavyo unapenda sana kutrendi, jinsi ambavyo unapenda sana kuonekana katika mitandao ya kijamii, basi ungeweza kumuonyesha mwanao, lakini unachokifanya wewe ni kuja kufukia tu mambo ambayo umekuja kuyaongea siku ambazo zimepita. Kwa hiyo acha kuchanganya watu. Bwana huyo ameandika maoni yake kwa staili kama hiyo kuhusiana na Anko T na swala zima sakata lake ambalo linaendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii. Lakini watu wengi kwamba Anko T kusema yeye ni baba ni swala ambalo limekuja limewagusa kwa namna moja ama nyingine. Imekuwaje kuwaje kama kweli yeye ni baba, anawezaje kulea mtoto wake au kulea familia Kwa hali ambayo yuko nayo au katika hali ambayo yupo Anko T, inakuwaje ajiite baba au familia yake anaiendeshaje endeshaje? Kwa sababu tunaona mambo yake ni ya kike, hata katika mitandao ya kijamii ndio jinsi ambavyo anajiweka na watu wengi wanamjua kama shoga. Kwa hiyo na ndio kitu ambacho kimempa umaarufu katika mitandao ya kijamii. Sasa yeye kujiita baba, ili swala limekuja kuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi wanaona kama anajikosha tu kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa anayafanya hapo nyuma au mambo vile vile ambayo anaendelea kuyafanya, kwa sababu wanajua kabisa fika huyu ni mtu wa namna gani au Anko T ni mtu wa namna gani. Vile vile ni mtu ambaye anapenda sana kutrendi katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kujiita baba, pengine labda alikuwa anataka aweze kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii au watu waweze kutanua wigo mpana kumzungumzia yeye, yani aweze kuwachanganya watu kwa namna moja ama nyingine, washindwe kumwelewa yupo katika upande gani, na ndio swala ambalo au ndio jambo ambalo Anko T pengine amekuja kulifanya kwa staili kama hiyo, lakini kwa vitendo vyake na mambo ambayo anayafanya fika kabisa kila mtu anajua kwamba Anko T ni mtu wa namna gani. Kila mtu anajua kabisa Anko T ni shoga. Lakini we mdau unaonaje bwana swala zima la Anko T kujiita baba wa familia? Ni jambo ambalo limekaa kimtego au ni kweli Anko T ni baba wa familia? Bwana shusha comment yako hapo katika comment section. Vile vile usisahau kusubscribe katika page yetu, kulike, kucomment ili uwe kwanza kupata update kila siku.